Kwa hivyo sisi ambao ni muhibina wa Mtume sallallahu alaihi wasallam tuishi bila afwi, kwa kusameheana, kwa kuungana. Mtu hakutaki, mtu hakupendi, sasa mimi nimpende nini? La, umfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam. Antasila man qata'ak wa tu'tiya man haramak, umpe yule alokunyima. Alipokuwa na nafasi alikunyima, sasa leo amekuwa ni muhitaji, mpatie. Alipokuwa nacho hakukutizama wewe wala watu wako, leo umekuwa na nafasi, mtizame yeye. Wa hakadha kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa akitoa akiwapa wale waliompiga vita katika mji wa Maka. Walipokwenda katika vita vya Hunain, alimpa Safwan mali mbuzi waliojaa baina ya majabali mawili. Safwan akarudi kwa watu akamwambia, ya ayuhannas, enyi watu, mumwamini Mtume Muhammad, fa inna Muhammadan yu'ti ataya man la yakhsha al-faqra. Mtume akitoa hutoa kiasi ambacho akikupa huwezi kuwa maskini tena. Hivi ndivyo alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawa ni wale walompiga, walomkataa, walomfuatia nini mkataba wa dhulma, walomtenga, walomwacha kwenye majabali. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopata hakuwawacha kwenye majabali. Watasfaha amman dhalamaka, msamehe aliyokudhulumu. Mtu akunyang'anya mali yako, msamehe. Mtu kunyang'anya ardhi yako, mtu alokudhulumu, yule alokudhulumu msamehe. Haya mambo ndio mambo makubwa alofundishwa Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba ukiishi kwa aina kama hini utakuwa minal faizin na utaimiliki ardhi na viliomo ndani yake. Hadithi iliyopokewa na Sayyiduna Abdullah ibn Umar, siku moja alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, kam nafu anil khadim, huyu mtumishi wetu, hawa watumwa wetu wanatuudhi, wanatukosea, kam nafu anil khadim fil yawm, tumsamehe mara ngapi kwa siku moja? Fasakata Rasulullah, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumjibu kwa sababu ajua hamwezi mweze kumsamehe. Kapita siku ya pili akarudi tena akasema, Rasulullah, kam nafu anil khadim, tumsamehe mara ngapi yule mtumishi? Makosa makosa saa zote. Fasakata Rasulullah, Mtume akanyamaza. Alipokuja mara ya tatu akamwambia Rasulullah, kam nafu anil khadim, faajabahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, ufu anhum fil yawmi 70 mara, wasameheni siku moja mara 70. Akikosea kwa siku moja hesabu mara moja mbili mpaka zifike 70. Je, twaweza sisi kumwiga Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ndio Sayyiduna Anas ibn Malik asema, nilimtumikia Mtume sallallahu alaihi wasallam miaka 10. Hakuna siku alinilaumu kwa jambo nililofanya, kwa nini umefanya, wala jambo ambalo kwamba sikulifanya, kwa nini hukufanya. Kwani Sayyiduna Anas alikuwa hakosi? Bila shaka alikuwa akikosa, lakini msamaha wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ulikuwa mbele. Khudhil afwa waamur bil urfi wa'rid anil jahilin. Kaida hii ukiishika nyumbani, ukitokea tofauti na mke wako, msamehe mara 70, na yeye kusamehe mara 70. Ukitokea tofauti wewe na ndugu yako, msamehe mara 70, na yeye akusamehe mara 70. Kitokea tofauti baina yako na watoto wako, wasamehe mara 70. Sisi Waislamu wenyewe kwa wenyewe tusameheane mara 70. Kutakuwa kuna tofauti?
Takuwa hakuna vita baina yetu sisi. Kwa hivyo ni wajibu kwa sisi tuweze kumwiga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nikimalizia, kuna mmoja katika maadui wakubwa Mtume alikuwa akiishi Najda, aitwa Thumama ibn Uthal, adui mkubwa sana, akimtukana Mtume, akiwatuma watu wake kwenda kumwapiga masahaba wa Mtume, akiwatoa watu wake Najdi waende karibu na Madina kushika mateka wale ambao kwamba masahaba wanaochunga chunga na kila kitu. Siku hiyo atoka Najdi aenda Maka, kwa bahati nzuri mbaya akakosea njia, akishtuka yuko katika mji wa Madina, na ndio bezi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akashikwa kwa njia rahisi Thumama ibn Uthal. Waliomshika wakaondoka na furaha, wakijua huyu leo kashapatikana. Kapelekwa akafungwa fi siwari almasjid, katika kuta za msikiti. Katoka kana kwamba ya Rasulullah, yule adui wako mkubwa leo tumempata, tumemfunga huko msikitini. Asema sawa. Akaja Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kila sahaba antarisha upanga wake ameweka chini pale, ili ikitolewa ruhusa akatwe kichwa, mmoja aruke wa kwanza, mimi ana Rasulullah, nitamsegera kichwa chake. Mambo aliyoona sahabati Rasulillahi ni ajabu. Mtume alipofika msikitini amuona Thumama pale, auliza masahaba, mshampa chakula? Breakfast mshampa? Mpeni breakfast, mpeni lunch, mpeni sapa. Masahaba washangaa, maneno gani haya? Yachukuana vipi na huyu? Huyu ameleta madhara katika Uislamu. Vipi leo Rasulullah tuambia tumpe chakula? Lakini kwa kuwa ni amri ya kutoka juu, amri ambayo kwamba inatoka above the law, inabidi lazima wafuate. Watafute tena mikate ya mofa, angalia angalia maji pale wampatie. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamsongelea, akamwambia mfungueni kamba, mleteni hapa. Ya Thumama, vipi waupata moyo wako? Asema vile vile, mimi bado nakuchukia na nakwambia, in qatalta qatalta dha rahimin, ukiniua umeua jamaa yako. Wa in afauta afauta an dhi karamin, ukinisamehe umemsamehe mtu anayetambua, ina maana kwamba sitosahau ukinisamehe. Na ukitaka mali sema kiasi gani nitakulipa. Wewe umefungwa kamba, maneno ni haya. Mtume asema mfungeni tena, akafungwa. Siku ya pili akamuuliza vipi? Sema mambo ni yale yale, sijabadilika hata shubiri moja. Ukiua umeua jamaa yako, kwa sababu sote ni Makureishi toka Maka. Ukinisamehe umesamehe mtu ambaye kwamba anatambua, na ukitaka mali sema takupa. Siku ya tatu Mtume ambia mpeni chakula, tumwacheni ale. Lakini Mtume ashamulika katika satellite yake kwamba Thumama si yule alioletwa juzi, huyu sasa amekuwa tofauti. Siku ya tatu akimuuliza, sema vile vile sijachange, ambia khallu sabila, mwacheni. Haya, Thumama nenda zako, kama enda umra, kama enda wapi, shika njia nenda zako. Akatoka Thumama msikitini, akazunguka katika msikiti wa Madina, katika sehemu za mitende, akaoga, akabadilisha nguo. Haikupata dakika 10 amerudi msikitini, amepiga magoti mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, asema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu annaka ya Muhammad rasulullah. Ya Muhammad, hakuna mtu niliokuwa nikimchukia katika waji ardhi kama wewe, lakini lakad asbahta alyawm ahabba an-nas ilayya, umekuwa ni mzuri zaidi, nakupenda sana ya Rasulullah. Hakuna mji ulikuwa nikiuchukia kama mji wa Madina. Leo mji wa Madina ndio mji ambao kwamba naupenda sana. Hakuna dini niliyokuwa nikiichukia kama dini ya Uislamu. Leo dini ya Uislamu ndio kuwa ni dini ninayopenda zaidi. Na nakuahidi ya Rasulullah, watu wa Maka Wanakujua kuchukua chakula katika mji wa Najdi, kwa sababu sisi ni wakulima kule. Kwa hivyo kuanzia leo nimewafungia chakula, hawatopata ngano, hawatopata mtama, hawatopata tena chakula kutoka Najdi mpaka wapitie kwako wewe ya Rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaachana naye. Baada ya muda, Makureshi wamezidiwa na njaa, hakuna namna ya chakula, hakuna nini. Wakapeleka salamu kwa Thumama, tuletee chakula. Asema chakula ni haramun alaikum mpaka toe ruhusa Muhammad. Ikabidi Makureshi waje wapige magoti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume ajua ni maadui hawa, hawanipendi hawa, wamenifukuza hawa, wamenitoa, lakini akamwambia Thumama, wape chakula, kwa sababu Uislamu ni dini ya kuhuisha roho za watu, akili za watu, maisha ya watu. Tusiwache wafe kwa sababu hata kama haupendi Uislamu. Ikhwa la Majid, inshallah kwa haya nataraji itakuwa ni kitambulizo chema. Ni kuwa kutengeneza barabara tu kwa Sayyid Mihdhar na Al-Habib Ahmad Ahmad Al-Badawi. Wao wakija barabara itakuwa mzuri kama hii. Sasa wakienda Mshomoroni safi, Maulana, masikizi yako mazuri, watasikia vizuri mpaka dhuhuri itakuwa tusubiri chakula kwa vizuri. Wassalamu alaikum wal afwa.
Balagha al-ula bikamalihi, kashafa duja bijamalihi, hasunat jamiu khisalihi, sallu alayhi wa alihi. Mazuri yake yalifika kwenye kilele bikamalihi. Hatuwezi kumsifu Mtume tukamaliza, lakini kwa amri ya Zaim asema na wewe kidogo tia, kisha tumwatie mzee amalize. Tumeelezwa akhlaqi za Mtume na Mwenyezi Mungu katika sifa alompa amemuita ni rahmatul lil alamin. Kwa nini asiwe ni ana sifa kama hizo? Mwenyezi Mungu alikuja kumwambia fabima rahmatin min Allah linta lahum walau kuntu faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum washawirhum fil amr fa idha azamta fatawakkal ala Allah inna Allaha yuhibbul mutawakkilin. Katika Surat Al-A'raf katika aya 50 zaeleza mauqi ya Uhud. Ilipofika kwa Mtume, Mwenyezi Mungu akamwambia fabima rahmatin, ni rahma iloiye, manake ile rahma yenyewe imefika mipaka. Wewe nimekuita rahma, lakini rehma yako hii imefika kwenye kilele. Kwa nini? Linta lahum, ulikuwa laini kwao. Ulikuwa vipi laini? Umeweka watu 50 kwenye jabali ya Uhud, watukue amri kutoka kwa kiongozi ili wasiondoke na wajaribu kumshambua maadui. Wao wakaondoka baada ya kiongozi wao kumwambia msiondoke, wakaondoka. Ikawa maadui wakapanda juu kule, wakasababisha watu kuuawa, watu 70 ambao ni treason. Na katika hao 70
Bwana mwambie yule kijana atulie, toke kindo.
Wazuiliwe wale watoto,
Hawana walimu. Ima waketi au waketi nje.
kaeni au tokeni.
Mtume sallallahu alaihi wasallam ikawa ndio sababu ya kuuawa mashahidi 70 akiwemo ami yake Hamza, akauawa vibaya sana. Yeye mwenyewe Mtume akapigwa vibaya sana mpaka meno akatoka na damu, kwa sababu ya watu walioondoka waliotia ambao hawakutia amri yake. Je, mtu kama huyu atawafanya nini katika sharia zozote za ulimwengu mpaka leo? Ikiwa watu watahalifu namna hiyo huuawa. Yeye akawalaini, hata habari hana, akakaa nao, hata hakuwauliza wala kuwageuzia uso. Mwenyezi Mungu akamwambia, fabima rahmatin min Allah, ni rehma ilo vipi yako wewe.
Assalamu alaikum. Kuna gari iko kwenye gate KCJ 001D. Kwa hivyo tuwaomba itakayoondoke, yani plate number ya gari. Tunataka kuingilisha chakula hapa. KCG 001D.
Linta lahum, linta lahum, walikuwa laini, ulikuwa laini kwao, ulikuwa laini kwao, hukuweza kuwakaza. Umekwenda na wao Madina, hukuwauliza kitu chochote. Fa'fu anhum, ukawasamehe. Wastaghfir lahum, kisha ukawatakia maghfira kwa Mwenyezi Mungu. Hapa twafundishwa Mwenyezi Mungu hakubali maghfira ya kama hayo isipokuwa akiititie kwa Mtume, wastaghfir lahum, kisha washawirhum fil amri, kisha ukae nao tena wale kwenye meza mpange watu ambao kwamba wamekufanya namna hiyo ya makosa yao. Hii ndio alikuwa Mtume. Sisi hapa sote ni viongozi, ima ni mababa, ima ni mababu, ima ni wakurugenzi wenye kampuni, ima ni hivi. Kuna watu ambao ni walimu, ni kiongozi. Lazima tuibe, tuangalie tuweza kuwa vipi lintalahum. Lazima wale watu ambao kwamba uko na wao uwe laini kwa wao, ili na wao wapate kuigiza. Na Mtume nyanja ni nyingi sana, tukizungumza hiyo rehma ni ndefu, maana mengi, kuna viswa mbalimbali, kwamba haitoshi tu Mwenyezi Mungu amempa kwa jina lake rehma. Mwenyezi Mungu ni Rahman, Mwenyezi Mungu ni Rahim, akamfanya mtume wake ni Rahman. Na sifa hii katika Qur'ani, katika kila sura ni Rahman. Bismillahir Rahmani Arrahim. Usikii Bismillahil Jabari, ni Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa haya machache, Mwenyezi Mungu atatupa ile sehemu za Mtume, tuwe na usamehevu, tuwe kuweza kuishi na binadamu vizuri. Hakuna kitu kikubwa kama husnul khuluq. Wa bihadha, wassalamu alaikum wal afu minkum.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima kathira. Tuko ndani ya msikiti. Tuko ndani ya msikiti.
Asante, asante, asante. Sheikh Saidi akinituza siwezi kumwambia si mahala pake, na kwa hakika ni pake na ni petu. Kwa kuwa ni petu, hakuona raha huu msikiti kufunguliwa ila na mimi, wala sineni ni fakhri, ni tarikhi. Na hakukubali nifungue mimi tu mpaka kiwekwe na kibao pale angiao alifungua msikiti ni ndugu yenu Fakhri. Hiki chanifanya mimi msikiti hunu na msikiti wowote uliokuwa kama hunu nifungike kwa pingu za ahadi, pingu za kutekeleza. Wakati mtu atakapokuambia bwana, siku yangu ni kadhaa, na wewe ndio uliofungua msikiti, huwa huwezi kuutupa. Nikimaliza hapa tu, nina safari ya Nairobi ambayo kwamba nimeiakhirisha kwa sababu ya kusikiza na kutekeleza amri ya mtu alomdhania mtu dhana njema. Tuzungumza hadithi fupi, sote twajua Abu Hanifa, na hiyo ni tarikhi, aliishi tuambiwa miaka 70. Miaka 30 alikisimama usiku mpaka saa 6, akirudi akilala. Siku moja akapita barazani akatoa salamu, watu wakaulizana, ndiye nani yule? Wakanena, ule ndiye asimamaye usiku kucha. Hawakusema ndiye asimamao mpaka saa 6, ndiye asimamaye usiku kucha. Karudi kwao kawahulia, mpaka mzee wake amuuliza, walilia nini? Akawaambia, watu wa baraza hawakunibakisha, wamenimaliza. Mimi husimama usiku mpaka saa 6, nimepita wamenisifu, huyu ndiye asimamaye usiku kucha. Sasa imenibidi ili wale wasiwe ni warongo na mimi nisiwe mrongo, kuanzia yeo nisimame usiku kucha, sababu nikitafanya hivyo itakuwa mimi si mkweli na wale si wa kweli. Mpaka kufa kwake akawa sasa asimama usiku kucha. Ndio watu wakawa hunena, Alimamu Abu Hanifa miaka 40 amesimama kucha, si 40. Huku nyuma kulikuwa kuna miaka 30 akisimama nusu ya usiku. Sasa mtu atakuya akuwekee kitu, wewe huisi namna ya kuitatua. Huyu bwana msikiti ndiye alofungua. Haya, shanitia pingu sasa. Lazima yula kwa hata likiwa hilo ni lazima. Mtume katika jumla ya sifa zake alikuwa ni yujibu da'wa, na akatuambia man duia ila ursin au nahwihi falyujib, ukialikwa itika. Haya, ualikwe waambie tena wewe ndiye mwenyewe uliofungua hapa, huwa zile nyaliko zimekuwa mbili. Hapa tuko katika kituo, na ni wajibu juu letu tuelewe zituo kama hizi za maulidi ni zituo za dawa, kwa sababu nafsi ya maulidi ni dawa ila Allah. Haya maulidi kama sura waliotuambia wenyewe mabwana wakubwa kwa maneno ambayo kwamba huwa ni yao na hungia hata pasipokuwa kwao. Alhabib Maulana Abdullah bin Auli Haddad atuambia, mwenye kuhifadhi diwani yangu namdhaminia pepo. Wewe ukitaka pepo Hifadhi diwani ya Alhabib Abdullah bin Alwi Alhaddad. Sisi kwa adabu hatuwezi kuzidisha, lakini tunaweza kunena lau si ukosefu wa adabu, mwenye kuhifadhi zilma ziwili tu katika diwani ya Maulana Al-Haddadi kadhaminiwa pepo. Asifahamu diwani hiyo basi imekuwa Qur'ani tena hiyo, hata Qur'ani atoe ya kutoa, anene ya kunena. Wa afatuhu min alfahmi saqimi wa kam min aibin qawlan sahiha wa afatuhu min alfahmi saqimi. Mara ngapi watu hutia kombo neno na shida yake fahamu yake ina ugonjwa. Yule mwenye kulipinga hili la mwenye kuhifadhi diwani ya Maulana Al-Haddadi kadhaminiwa pepo, fahamu yake ina ugonjwa. Sisi lau si adabu tuangalisema la chini zaidi, tena pesi zaidi, mwenye kuhifadhi maneno mawili tu ya diwani ya Maulana Al-Haddadi kadhaminiwa pepo. Lakini adabu hatufai, usimbadilishie mtu kitu chake, na ni maneno sawa. Asofahamu akili yake ina ugonjwa. Kad tunkiru al-ainu dhawa ash-shamsi min ramadin wa yunkiru al-famu ta'ama al-ma'i min saqam. Mgonjwa hata ukimpa maitamu huyaona ni utungu, sababu ni mgonjwa. Lakini basi hela tupe na sisi faida. Umetuambia diwani, diwani tutaweza vipi kuhifadhi sisi? Abi hata sijui mia ngapi, tutazihifadhi namna gani? Makusudiwa ya kuhifadhi ni mawili, kwa moyo kaulan, na kwa zitendo fi'lan. Angalia, okota kimoya kimoya tu katika diwani ya Maulana Al-Haddadi cha hayo maneno mawili tu ya dhamana ya pepo, sio diwani yote, hifadhi mawili tu, haimo hamna katika diwani yake. Alaika bitaqwallah, nikipokea hiyo tukitoa sasa Alaika bitaqwallah fi sirri wal wata kasida zilobaki, ukahifadhi kilima hiko tu, jilazimishe kumcha Mwenyezi Mungu, utaipata pepo, huipata. Alaika bitaqwallah, maneno mawili tu. Ilzam baba rabbik, shika mlango wa Mola wako, iko kwenye kasida yake au mjui Shika mlango wa Mola. Sasa ukishika mlango wa Mola umeipata pepo kuipata. Khudh ma safa wada'i al-qadar, shika mazuri wate machafu, umeipata pepo kuipata. Na mangapi na mangapi na mangapi na mangapi. Hawa watu wakiwa hawafahamu, ndio shida kubwa tunayoipata sisi. Shida kubwa tuliyoipata sisi ni ukosefu wa elimu na kibri cha kutaka kuzengea elimu. Ukawa wewe utanena uyatakayo yasiokuwa na msingi wowote, upotee, upoteze na watu. Haya majlis moya moya yana asili. Kimoja tukionacho hatwende maulidini ila huwekewa chetezo na moto na pepo, na saa imebakia robo saa. Hiki chetezo sisi tukieta siku za maulidi, sunna ni siku zote, na siku ya Juma ndio kabisa ni sunna msikitini. Asioelewa mambo kibaniani ya moto, mambo moto, mambo kibaniani ni mambo ya kimtumi.
Ule mtu ikiwa alisoma ataelewa. Kila siku ya juma alikia almujammiru. Kuna mtu sahaba mpaka alikiitwa mfukizaji, akizunguka na chetezo msikitini akiwafukiza watu siku ya juma. Sisi uketi mpaka siku ya Maulidi, tunataka kila siku ya juma, na akiitwa almujammir, mfukizaji. Siku hiyo Mtume kamwona ufukiza, akamwambia alaika bilhindi, ete ule udi wa Kihindi unaotoka wapi? Kongodia huko, udi wao ndo wa Kihindi ule mzuri, usitulete ule udi wa miti, wengi tuombe mavi ya ng'ombe yale. Tukitakacho ni kwamba mwenyewe Mtume kila siku ya juma alikimweka mtu kufukiza watu, na hapa tufukiza ni sunna hii, sababu harufu nzuri huzidisha malaika. Bila aks, kinyume, harufu mbaya husababisha mashetani, maibilisi, makuhani, kila harufu mbovu. Na hata ndio ukaona wale waganga wale wachawi, majumba yao ni magozi, matandu, machafu machafu, yale makuhani na mashetani huwa wakiyapenda. Harufu nzuri ni sunna. Saidina Anas siku zote alikuwa hatoki nyumbani ila akimwambia mama au mkewe, nitia mafuta, nipaka mafuta, haya mafuta mkononi haya. Maanake mimi na hiyo tu nikitoka watu hunibusu. Hizi zitu zina tarikhi, hizi zitu zina asili, na ni muhimu sisi kama walimu tuweke durusi za kuwafahamisha. Risala ziko nyingi sana, pata nususu sarihi itakusaidia sana zile zitendo tuzitendazo. Haya maulidi kwa jumla, tutazungumza kwa jumla kabla kuzungumza kimoja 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 kimoja. Zimebakia saa dakika 10 tu sasa, kuna na dua na tumeambiwa saa 7 tumalize. Maulidi tuyazungumze kwa jumla, yani kile kitendo cha wenyewe kuanzia Maka, kuanzia Madina, kabla mtume hajaenda Maka. Mtume Maka aliwatoa baadhi ya watu waende Madina kutangaza dini. Sikizani uzuri, kina Mus'ab bin Umair na mfano wake. Mus'ab bin Umair akaya na tarikhi yake ya kuya ni kubwa, yataka pia sana usomeshwe. Alitoka Maka namna gani akaya Madina kutangaza dini, na sura alikuwa ni maridadi mpaka mwisho. Hayo yatakuwa marefu sana, lakini Mus'ab ni mmoja alioitwa Madina. Tuweze kunena mtume ndiye mtu wa mwanzo kwanza alioweka msingi wa mabalozi. Sisi siku hizi huitwa mabalozi. Ule alikuwa ni safiri kutekeleza dini, akasilimisha kusilimisha. Wakaketi hawa watu wa Madina wakanena, kwa nini hatuweki siku sisi tukawa tutataja tarikhi ya mtumi na neema aliyotupa Mwenyezi Mungu ya Uislamu? Takriban ilikuwa yafaa kunena kwa ufupi, kwa nini hatuweki siku sisi tukasoma maulidi? Maanake tofauti ni musamayati tu, lakini kitendo walichokidhamiria wao ni waketi utaje Uislamu, sifa za mtumi, utaona ni haya maulidi. Wakanena sawa, lini? Jumamosi. Jumamosi hatutaki, hii ni siku ya Mayahudi. Basi Jumapili pia hatuitaki, hii siku ya Wanasara. Huku kwetu tumesongeka tu, tuwapata watu wa kazi Jumamosi wala Jumapili, na wao kule walikuwa wakiayua, hatutaki kuwataka Mayahudi wala Manasara. Wakateua siku ya Juma, wakanu yusamuna yauma aljumati yaumul arub, siku ya arubu. Wakawa hudirikana katika nyumba ya Asad bin Zurara, wakitaja Uislamu kwa jumla.
Sasa ufasiriwe tena Uislamu, walikisoma Qur'ani, walikimsomea Mtume, walikisoma hadithi za Mtume, walikitaya tarikhi za Uislamu, wali takalo kulinena, lakini asili ya kitu kama hiki imo katika yale waliokikusanyika wale. Na kana Asad bin Zurara yadhbahu lama, kiwatindia. Hii ni kwa ufupi, hii kwa ufupi. Kwa tafsiri hakuna sofahamu kitu cha maulidi, hakuna sofahamu, ni kwa nataka au sitaki. Hiyo ni kwa ufupi. Kituo hiki msikiti wa mzee wake, walidati wake, yuko waina la walidati wake. Nataka tusome tarikhi kwamba hii ni sampuli ya wabilwalidaini ihsana, wazee wawili wafanyie ihsani. Hii ni sampuli ya utekelezaji wafaa. Mamangu nimlipe nini mimi? Namjengea msikiti kwa jina lake, thawabu ziende kwa mama, na hazitokwenda kwa mama tu. Mwenye kuswali hapa kwanza una thawabu, na thawabu kama zile alizopata na mzee wake huyu azipata, na yeye aliyomjengea mzee wake apata thawabu. Tukwane adilla min ghairi an yanqus min ujurihim shay, hakupungui. Sheikh Said, unazo thawabu za kujenga msikiti kamil, na mzee wako azipata thawabu za kujengewa msikiti kamil, na mwenye kuswali hapa ana thawabu kamil. Hatukosi maoni, na ni lazima haya maoni tujaribuni kuyatoa kila mahala, na ndio faida majlis. Hiki ni kituo, hapo hupatikana maulidi, hapo hupatikana mauidha, hapo hupatikana taalim. Haya tuliyosikia ni moja katika durusi ambazo kwamba tuzitaka. Mtumi alipokuwa Madina, walikuya mahabasha na furaha, wakawateza ndani ya msikiti na kuimba na mikuki na kuruka. Hata watu kwamba angalia nikiwafundisha namna zita, si namna zita, ilikuwa ni furaha, na kila mwaka ikifanywa furaha ile, basi zita hizo hazimaliziki tu. Basi Mtume hakutosheka, alimuita Sayyidatina Aisha, tashtahina tandhurina, wataka kuona? Amtoa mwanamke. Sayyidatina Aisha kusema mimi nilikuwa sina haja sana kutaka kwenda kuangalia, kuliko nataka kuwaonesha wake wendwa waone Mtume ameniita. Akaja Sayyidatina Aisha mpaka kwenye bega la Mtume, asikia, aona zafu, aona ngoma. Wakiwa hawataki matwari kuita matwari, waita ngoma, waona ngoma. Basi Sayyidatina Aisha hunena, mimi nalikiangalia mpaka nikachoka, nikamwata Mtume uangalia. Hiyo ni kuthubutisha kile kitendo ni sahihi. Na alikuwa hawatupi wanawake. Aliswali Idi siku ya kuswali, katoa mawaidha baada ya swala, wanawake wakamtuma Umu Salama, nenda kumwambia Mtume, wewe uko mbali bwana, sisi hatusikii chochote huku, hakuna kipaza sauti wala hakuna makamera, na sisi tunataka kusikia. Mtume akamwambia wapige pazia, takuja. Ikapigwa pazia, Mtume kaenda kazungumza na wanawake na akatoa amri wahudhurie Waislamu wa kike da'watal mu'minina. Hii ni da'wa, dua ikiwa ni da'wa, ikiwa ni maombi, wahudhurie. Tena na wale dhawati alkhuduri watoke mapaziani, wasichana watoke, kuna kuketi nyumbani, wae wasikie. Waliyatazilna musallana wenye hedhi, hakuna kusitana, waketi kwa mbali, sababu hatuwezi kuingia msikitini. Mtume kama waelezea. Sheikh Said umetuwekea msikiti na nafasi ya wanawake, lakini wanawake hamkutambua kwamba hutupa taabu kidogo. Kukifanyika jambo huwe mpaka pale pengele ile wakitungia hawatuoni pale. Sijui utatufanyia shauri gani siku za usoni, Huu ni ulimwengu wa teknolojia. Zile zipenge penge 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 zile, aywa, barakallahu fik, barakallah. Hilo ni moja umelifikiria. Sitaki kukwambia siku nyingine kutakuwa hakuna sparking. Mimi nalikuwa nikifikiria zile zipengee pengee zile, siku hizi itaweza kuwekwa kioo toka mwanzo mpaka mwisho, wao wakawa watuona sisi hatuwaoni. Lakini hiyo pia ni fikra, na nadhani bila shaka imepita katika moyo wako. Angalia, sisi mara nyingine hawa wanawake huwadhulumu, huwafanyia kitu hata hakifanywi sawasawa, hata nafasi hii nawekea. Wallahi, kuna msikiti mwingine utaona nafasi za wanawake wamefungiwa magozi, matambarwa, makanda ya kunyuka. Ni haki? Si haki bana. Wengine wamejengea ukuta mpaka mwisho, kana kwamba wao wako kwenye jela, hawafai kusikia, hawafai kuona. Nataka tuwafikirie, sababu wao kwanza wanangoa kila Jumapili wawaona wenzenu wao hata makanisani. Lile juma kwa wanawake hata kama si lazima, wenyewe wamejiona lazima na ni sawa liwe lazima, na wao wawe msikitini, sababu wawaona majinabii wenda kanisani kwao, na sisi twaja. Kwani wanawake juma si lazima? Naam, si lazima, kwa ajili ya kurahamiwa. Mtu asione leo tumeonewa, sisi ni wanawake, sisi ni kama watumwa. Hapana, kwa ajili ya kurahamiwa. Siku ya juma yaitwa akhir usbu, kisasa itwa nini? Akhir usbu, weekend. Tucheza vipi tumo weekend, wiki ya mwisho leo. Sasa wiki ya mwisho wamweta msikitini mkeo, nani atapika biriani huko nyumbani? Uislamu kwamba wewe umesamehewa, usende juma, tengeza vichumbari huko, tengeza biriani huko, tandika uzuri, ukae na mumeo na vijana na pengine na majirani marafiki. Haitawezekana basi juma ndio akasamehewa. Si kwamba amefanywa ni duni, hata hatimizi juma. Tukizitumia lugha hizo tutaitukana dini yetu. Kila ruhusa aliopewa mtu ni kwa maslaha. Kiwa huyajui, fasalu ahla dhikri. Kwa nini wanawake hawakulazimishwa juma? Naam, hawakulazimishwa. Je, wakija ni taswihi, ni taswihi. Lao ingekuwa hata wakija haliswihi, hapo kungalikuwa kuna swala nyingine. Wameruhusiwa washughulike nyumbani siku ya juma, tukirudi tayari piga kanga yako kwa uzuri, utandikie uje. Hii ilikuwa ndio tabia ya wanawake, warahamu, kurahamiwa na Mtume. Na walikuwa na mlango wao wakia kuswali. Wakati wao kulikuwa hakuna pazia, hakuna chochote, walikiingia, lakini walikwisha kuzoea wenyewe. Wasichana waketi nyuma kabisa, vinyanya huja mbele huko, na kila anayekuja yeye nilomweta ni swala. Na sisi wanaume tuna mlango wetu wakati wa Mtume, Wazee waketi nyuma, kinyume cha wanawake, wavulana waketi mbele, maana hakuna kuzunguka zunguka nyuma hapo, na ilikuwa hakuna hayo. Wale wayao msikitini wanaume na wayao msikitini wanawake, wakati wa Mtume kila mmoja alikuwa yeye ameingia swala, hakuna alokizunguka nyuma hata mmoja, kukawa hakuna haja hata ya pazia. Na Mtume akipiga salamu huchelewa kidogo, kiasi cha kuhisi wanawake wametoka. Ala kulli hal, sisi kama sote tulisikia sasa tuko katika ulimwengu wa screen, na ni kweli sisi kwetu Amu Riyadhul Janna, Riyadha na Malindi Markazun Najah, tayari tumezidi kuanza kuzitumia zombo. Nitakuwa mimi niko hapa nishishie simu yangu nasomesha watu wa Amu wote wa Malindi wote waniona na masomo na zitu hizo wanaohusika na haya mambo waje tuzidi kupanana faida. Kutakuwa na barnamaj ya kutoka Riadha, mwalimu asomesha, na pengine hako Riadha, uko Mombasa, lakini lile darasa ni la Riadha. Kila mwenye kupewa Kinachoitwa nini? Link. Nafikiri siwezi kukosea. Mudhari hata hizo simu niambie. Link. Aweza kufungua na yeye popote, na mwenye kushughulika na mwingine ashughulike na mwingine. Hizi ni zitu tutazihitajia sasa. Abubakar, wewe utakuwa kwa mkeni, huna haja kuambia watu haya haya mkeni, watu wakujua tu saa fulani wewe utakuwa kwenye Yanga. Jafar, uweko saa fulani watu watakuwa wakuyua, wakufungua, wakuona, sio wakiweko katika madrasa zao, wakiweko ulimwengu mzima tutaonekana. Na hii ni fursa ya sisi kukitumia chombo kama hiki, wala hasina ughali namna hiyo, tuweze kusomeshana an bu'd, yaitwa at-ta'lim an bu'd, kujifundisha kwa mbali. Saa imezikupita saa 7 nafikiri ile kitiwa na dua itakuwa tungekhalifu. Tumwombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutilie kabul katika hiki kitendo chetu na mzee wetu ambao kwamba sio kwa hili jambo lake, hakuna jambo lolote la watu ila na yeye huwa pamoja nasi. Na watu husema indalla ala shay'in fahuwa yadullu, na ni makosa kunena indalla ala shay'in, lugha ya Kizungu ikidulisha jambo huwa haikudulisha. Hii ni tarjuma ya lugha ya Kiingereza. Indalla, hili likidulisha jambo, hakuna hili likidulisha, ladulisha. Ukinena hili likidulisha huwa halijadulisha. Kitendo cha huyu chadulisha, sio kikiwa chadulisha. Chadulisha kupa lake na mahaba yake, kumpenda kwake Mtume na kuhudhuria jalsa za Mtume zozote, hata nsi mbali, yadumisha imani yake na mahaba. Mwenyezi Mungu amzidishie, na sisi tuliohudhuria pia Mwenyezi Mungu atutie katika mahaba ya kumpenda Mtume qaulan wa fi'lan. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وعلى صحابته الكرام من أحبابه. اللهم إنا نقدم إليك بجاه هذا النبي الكريم ونتوسل إليك بشرف مقامه العظيم أن تلاحظنا في حركاتنا وسكناتنا بعلمك، وأن تحفظنا في جميع أحوالنا وتقلباتنا بحفظ طبيعتك وعصمه، وأن تبلغنا من شرف القرب إليك وإلى هذا الحبيب غاية أمل، وتتقبل منا ما تحركنا فيه من نياتنا وتجعلنا في حضرة هذا الحبيب في كرائم اتباعه ولحقك وحقه ولعهدك. اللهم إن لنا أطماعا في رحمتك الخاصة فلا تحرم، وظنونا جميلة وسيلتنا إليك فلا تحرم. آمنا بك برسولك وما جاء به وتوجهنا به إليك مستشفى أن تقابل المذل منا بالغفران والمسيء بالإحسان والسائل بما سأل، واجعلنا يا رب في الحصن الحصين من جميع البلاء وفي الحزن المكين، وأدمنا في العمل بطاعتك وفي خدمتك قائمين، وإذا توفيتنا فتوفنا مسلمين واختم لنا منك بخير منا. وصل وسلم على هذا الحبيب المحبوب للأجسام والأرواح والقلوب وآله وصحبه ومن إليه منسوب. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله أجمعين، وبسر أسرار الفاتحة. إن شاء الله تعالى Mola akipenda na amependa inshallah. Kwanza tumemuomba na tumeinua mikono, na Mola alituambia mimi naona haya mtu akiinua mikono yake ikarudi patupu. Tumeinua na wasoinua tumewainulia inshallah taala. Kisha tumemsalia Mtume kabla kuomba. Dua haipandi hiyo mpaka msalie Mtume.
Kisa tia dua yako, kisa umalize wewe yule. Tumsalie Mtume. Tukimsalia Mtume mwanzo huwa tushaweka namba 3. Ushajua kazi ya namba 3. Ukitia ombi lako uko kwenye namba 6. Ukimaliza ukaomba ushampa wa namba 9, yule atatia kweli mambo yatakuwa sawa.
Inshallah, kabla ya kumpa Zaima toe kalima shukri, ni uwalishi wa maulidi leo inshallah kwa Maalim Abdurrauf Sargoi baada ya salati al-isha, na kesho takuwa na maulidi kwa mzee wetu kipenzi chetu Sheikh Saleh Bajaba pale kazini kwake Khadija Primary School. Kesho tarehe 4 kwa mzee wetu kipenzi chetu Sheikh Saleh Bajaba, Khadija Primary School, baada ya salati al-isha. Tarehe 10 ndio ya ametu Said Ali Said Badawi Nairobi Biafra. 11 Majma al-Ahbab Nairobi South C. 12 tutakuwa na maulidi ya 11 pia tutakuwa na maulidi ya Masumbuko Alhaj Muhammad Omar Masumbuko ambaye asema atafanyika Serena karibu na Ngomongo Village kwa Alhaj Muhammad Masumbuko tarehe 11 Jumapili asubuhi saa 4 na Nairobi Majma al-Ahbab saa 4 South C. Tarehe 12 maulidi yetu ya Kajiado. Kajiado tutakuwa na maulidi, hata watu wengine ambao kwamba washatuambia tutakuwa pamoja Sheikh Jamal na Sheikh Said. Kajiado tarehe 12 tutakuwa na maulidi inshallah taala. Tarehe 16 tutakuwa na maulidi Tijara Masjid Anisa baada ya lishai ya mtaa wa Tijara tarehe 16 Disemba. Tarehe 17 Mihrab Kibokoni inasimamiwa na Ahlul Burda, ambao watu Ahlul Burda kwa hapa kina Ame Sheikh Fadl Abbas, Ame Sheikh Said, Ame Sheikh Omar. Tarehe 17 Mihrab Kibokoni inasimamiwa na Ahlul Burda baada ya swala isha iliyowekwa na mzee wetu Al-Imam Hasan Muhammad Sheikh Said Albid. Tarehe 18 ni Kisauni Aqsa yanasimamiwa na Haj Abdul Qadir Din, yani Kurawa maarufu Kisauni, tarehe 18 Jumapili asubuhi Masjid al-Aqsa. Tarehe 24 Madrasatul Abrar ya Almarhum Maalim Talib Makadara baada ya swala isha, Madrasatul Abrar Makadara. Tarehe 25 Mwandoni Madrasatul Mustadafina ya Ustadh Anwar baada ya swala isha na baada ya asri ni zetu. Na tarehe 31 itakuwa ndio hafla Manazil Abrar Mambrui, ambayo manazil iliyosimamiwa na iliasisiwa iliyojengwa ni kipenzi chetu Sheikh Salim bin Ahmad Bajaber. Tarehe 31 watakuwa na hafla baada ya asri na baada ya isha pia ni hafla siku ya Jumamosi inshallah taala. Hizi ndio baadhi ya maulidi na nyinginezo ambao kwamba tutakaopata taarifa zenu kwa kama tushukri na kuadhiniwe na kusoma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa niaba yangu mimi mwenyewe na kwa niaba ya imamu wa msikiti Sheikh Hassan Obo na muadhin wetu, mimi nachukua fursa hii kuwashukuru nyote mliochukua taabu na taadhima mlioifanya kuja kuhudhuria hafla hii yetu ya Maulidi. Shukran jazilan mubarakan lakum. Mwenyezi Mungu atawazidishia kheri, baraka na mafanikio mema katika dunia yenu na inshallah kwa kudra ilahia katika akhera yenu. Ikiwa katika Qur'ani Mwenyezi Mungu mwenyewe atuambia, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, kisha atupa amri, ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Wewe vipi la kusema ikiwa ipinga hata Qur'ani, basi sijui tukwambie nini. Kwa hivyo sisi na maulidi na maulidi Na sisi tumetangaziwa maulidi hapa na Habib Jaafar, na kila mmoja, kila awezaye kwenda kila mahali afanye bidii ende ahudhurie, na jazaa yako hutoikosa. Na washukuru nyote wake kwa waume kwa kuja kuifanisha hafla hii ya leo. Barakallahu kuma, insha Allah, na mutarudi nyumbani kwenu na mtapokelewa wake kwa waume zao na waume kwa wake zao. Shukran lakum wa jazakumullahu alfu khairan wa baraka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Adhan.